Sajili mbalimbali zinazidi kuchukua nafasi ili kuhakikisha kwamba timu nchini Tanzania pamoja na duniani kote zinajiweka sawa kabisa kwa msimu unaokaribia kuanza hivi karibuni, msimu 2024-25. Hivyo basi DTV tumebisha hodi paka pale kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo pale tunakutana na taarifa inayohusu mwekezaji na mwenyekiti wa Simba Mohamed Dewji Mo. Amesema kuwa amefanya usajili kwa kushirikiana na benchi la ufundi lakini pia maskauti kutoka mataifa zaidi ya 50 kujenga timu imara kwa msimu 2024-25. Simba imemtambulisha rasmi Kagoma mara baada ya kusaini mkataba miaka mitatu akitokea Singida Fountain Gate. Nyota huyo amekuwa akihusishwa na kufanya mazungumzo na Young Africans. Kwa mujibu wa Mo kuwa wamefanya usajili kwa kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi kwa kushirikiana na kocha wao Fadlu Davids pamoja na mascout kutoka mataifa mbalimbali kulingana na aina ya wachezaji wanaohitaji katika msimu 2024-25 ili kuweza kufikia malengo ya timu hiyo na mipango mikakati. Nikinukuu kile ambacho chanzo kimesema, kwa mara ya kwanza nimekutana na wachezaji wote tuliowasajili na benchi zima la ufundi la Simba kuzungumza nao mambo mbalimbali ikiwemo mipango ya kuelekea msimu ujao. Naamini tutafanya vizuri, alisema Mo Dewji. Ameongeza kuwa kikosi cha timu hiyo kinaenda nchini Misri kuweka kambi ya siku 24 hadi 25 na kurejea mwishoni mwa Julai 24 kwa ajili ya kuanza msimu na maandalizi ya Simba Day inayotarajiwa kufanyika Agosti 3 mwaka huu. Tayari tumeshafanya usajili mzuri wa kuzingatia mahitaji ya timu na benchi la ufundi. Tumeridhishwa na wachezaji tuliowasajili. Nina imani kubwa pre-season ya wachezaji watapata muda mzuri wa kuzoeana na kuungana na kocha Fadlu na kupata nafasi ya kuandaa timu yake kwa utulivu, amesema mwenyekiti huyo. Meneja habari na mawasiliano ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema kikosi kitaondoka kwa makundi na kipa wao namba 1 Ayoub Lakred ataungana na timu hiyo moja kwa moja akitokea nchini Morocco. Wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kuondoka itakuwa wamechelewa kupata vibali hadi Jumatano, wote watakuwa wamewasili nchini Misri na kuanza rasmi maandalizi ya msimu mpya, amesema Ahmed Ally. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.